Siku moja Abu Huraira akasema kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa hakika ma awwalu ma raaita min amri nubuwa, ni jambo gani la mwanzo uliona wewe katika mambo ya utume hasa? Nini umeanza kuona mwanzo ya Rasulullah? Fastawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisan, hapo bwana mtume alikuwa kakaa kwa njia ya kuegemea, labda swala hili la Abu Huraira alibidi ajiweke sawa mtume. Fastawa Rasulullah, akajiweka sawa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, jalisan, kwa kukaa kitako sawa sawa. Wakala, na akamwambia Abu Huraira, laqad saalta ya Aba Huraira, leo kwa hakika umeuliza Abu Huraira. Siku zote nauliza, lakini mambo madogo madogo, lakini leo umeniuliza na kaa makini sasa nikueleze mambo. Inni fi sahara, hakika mimi nilipokuwa pangoni katika jabali, wakati huo nilikuwa ni ibnu ashri sinina, ni mtoto wa miaka 10, wa ashhuri, na vijimezi mezi kidogo hivi, yani 10 na miezi kidogo hivi. Wa idha bikalamin, tahamakin, nasikia maneno fauqa ra'si, juu ya kichwa changu hapa, hapa juu ya kichwa changu pana maneno yanasemwa hapa. Maneno hayo, wa idha rajulun, tahamaki, namsikia mtu hasa. Baada ya maneno akatokeza mtu mbele yangu, rajulun, tahamaki, mtu huyo yakulu lirajulin, anasema kumwambia mtu mwenziwe vile vile. Ushakuwa wawili sasa. Palikuwa na maneno anasema hapa juu changu mimi shaona wewe, lakini baadaye nikamwona mtu mbele yangu anamwambia mwenziwe, ahuwa huwa, huyu ndiye tuliotumwa kwake, ndiye huyu. Niko nayo makubwa leo, hawa majambazi nini anataka kuniua. Wanaulizana, ahuwa huwa, ndo yeye ndiye. Basi naam, akaashiria yule mmoja kwamba exactly ndiye hasa kwa alama zote. Anasema fastakbalani, wakanikabili watu wawili hawa kwa sura za kibinadamu, biwujuhin, kwa sura ambazo lam araha qattun, mimi sijapata kuziona sura hizo hata mara moja, ni sura ngeni sana kwangu hizo. Wa arwahin, na inaonekana ni watu wenye roho namna yake, lam ajidha, sijapata hapo kuziona roho namna kama hizo, min khalqin qattun, katika viumbe. Yani nikisema kwamba makatili walikuwa wanaingia kwenye ukatili, maka imewahusu nini mimi mtoto wa watu? Hawanijui mwanzo la mwisho, wananikamata, wanataka kunipopotoa. Sasa hawa watu hawa sijapata kuona nafsi yao zilivyo. Wa thiyabin, na wamevaa nguo, lam araha, sijapatapo kuona mimi, ala ahadin, kwa yoyote, katu, hata mara moja. Faqala ahaduhuma, akasema mmoja wao kumwambia mwenziwe, lisahibihi, kumwambia mwenziwe, anamwambia idhjaa, mpindua chini, mlaze mara moja. Nikaona na niko peke yangu pale pahala, ile anasema idhjaa, mpindue, no faadjani, yule mwingine kwa hakika akanipindua, na wakasaidiana. Faadjani, wakanilaza chini, nikasema Hamadi, sasa kisu kinakwenda shingoni, labda na uwawa sasa. Wakanipindua, lakini nilijikuta bila kasrin wala hasrin, sikuumia pahala, sikuvunjika pahala, lakini ule mlazo nilivyolazwa nilisema kwamba lazima nichapo hapo toka pahala mimi, lakini nikawa niko stable, sioni kama nimetunika pahala au nimeumia pahala hivi. Na bila ya kuniinamisha wakanipindua bila kuniinamisha, niko hivi hivi nisimama. Faqala ahaduhuma lisahibihi, akasema mmoja wao kumwambia mwenziwe, akamwambia iflak sadrahu, anza kufanya operation, pasua kifua chake. Fahawa ahaduhuma, akainama mmoja wao, ila sadri, kwenye kifua changu, nimelala chali wakati ule. Fafalaqahu, akakipasua kifua changu, niko hivi macho naona. Fima ara bila damin, maajabu yaliyopita pale ni kwamba sikuona damu yoyote kutoja kifuani, sijui kapasua kwa instrument gani katumia, lakini kapasua. Fima ara bila damin, katika niloyaona bila dami, wala wajain, wala maumivu, sikuyapata maumivu yoyote, lakini naona mtu anafanya kazi kwa kifua changu. Faqala lahu, baada ya hapo akasema kumwambia mwenziwe, akhrijil ghilla, toa ile ghille.
Ghilli manake ni mifundo ya nyoyo, chuki. Walhasada, toa na husuda vile vile, huyu mnyang'anye asiwe nayo. Fa akhraja shay'an, yule mtu alipoa amri ile akatoa kitu kahaiati alqa, akatoa kitu kama kitu chenye kuning'inia hivi pahala. Thumma nabadhaha, kisha akaika upande. Fatarahaha, akakitupilia mbali pahala kitu hicho. Faqala lahu, mwenye kutoa amri akasema tena, adkhil arrafata, badili yake tia huruma, warahmata, na rehma, tia upole na huruma kwenye moyo wake. Fa idha mithla alladhi akhraja, tahamaki kaweka kitu ukubwa wake maeneo yake ni mfano wa kile ambacho amekitoa. Shibha alfidda, macho yangu nilikuwa ninaona kama ni fedha labda hivi kwa kuona kwa uone haraka haraka, lakini naogopa, nimetulia tuli, watu wanafanya kazi yao, sithubutu kusema chochote kile, naona namna yake kama fedha vile. Thumma hazza ibhama rijli, kisha akatikisa dole gumba la mguu wangu, alyumna, mguu wa kulia. Faqala, akasema i'du waslim, haya rejea sasa naondoke hali ya kuwa salama usalimini. Farajatu biha, nikarejea tena mimi katika hali ile, adu riqatan, hali ya kuwa ninarejea katika upole, ala saghiri, nimejiona nimepata huruma kwa watoto wadogo, laisa alqiyasi, kunyanyuka pale nilijiona mtu mwingine kabisa. Wa rahmatan ala alkabiri, na simuoni mtu mzima yoyote mwenye dhiki yoyote isipokuwa ninamuonea huruma ajabu kabisa. Binadamu nikiwaona wengine kabisa sasa, na mimi nikijiona vingine kabisa baada operation ile. Kwa hakika hayo yamekuja katika riwaya moja. Wa fi sahihi, na katika sahihi vile vile, imma ya Bukhari au ya Muslim, an Anas ibn Malik, kutokana na Anas ibn Malik, an Malik ibn Sa'sa'a, kutokana na huyu huyu Malik ibn Sa'sa'a aliyesimulia ya mwanzo, anasema kwanza yeye Malik ibn Sa'sa'a rajulun min qaumihi, ni katika mtu katika watu wake. Anasema anna nabiyya, hakika ya Mtume sallama qala, amesema fabaina ana inda albaiti, siku moja wakati niko ndani ya nyumba, baina naimi wal yaqdhan, niko katikati baina aliyelala usingizi na aliye macho, katikati yake pale. Idh sami'tu qailan, nikamsikia msemaji, yakulu, anasema ahid thalathata baina rajulaini, mwekee watatu kati ya watu wawili. Basi mara pale naona fautiyat, ikaletwa bitastin, kama namna ya tasa hivi, min dhahabin, la dhahabu, fiha ma'u zamzam, ndani yake mna maji ya Zamzam. Fasharaha sadri, basi yule mtu nikamuona anakunjua kifua changu, ila kadha wa kadha, kutoka eneo kadha mpaka eneo kadha. Alipokuwa akisimuliwa hadithi hii, qala Qatada, akasema Qatada, qultu, mimi nikauliza, ma yu'ni, hapa mtume anakusudia nini hapa, ila kadha wa kadha? Qala, akasema msimuliaji, ila asfala batni, yani mpaka sehemu ya chini ya tumbo langu, operation kisu kimekwenda mpaka chini ya tumbo langu. Qala, akasema fastakhraja qalbi, basi akatoa moyo wangu, faghusila qalbi, ukakosha moyo wangu, bimai zamzama, kwa maji ya Zamzam, thumma uida makanahu, kisha ukarejeshwa pale pahala pake, thumma hushia, kisha baada ya hapo ukachovywa imanan wa hikma, imani nyingi sana nikapewa na nikamiminiwa ndani yake pale hikma kubwa sana. Walkhulasatu, na marejeo kwa ufupi maana yake hapo, min hadithi shakki sadri, katika hadithi ya upasuaji na ukunjuaji wa kifua cha Mtume, anna Jibrila, ya kwamba malaika Jibrili alayhi salamu, ata Muhammadan, alimwendea Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi sigharihi, akiwa katika hali ya utoto wake, wa shaqqa sadrahu, na akampasua yeye Jibrili kifua chake, wa akhraja qalbahu, na akautoa moyo wake, wa ghasalahu, na akaukosha, wa anqahu, na akausafisha, min almaasi, kutokana na maasi, thumma malaa ilman, kisha badala yake akaujaza ilmu, wa imanan, na imani, wa wadaahu fi sadrihi, na akaurejesha baadaye akauweka kifuani kwake. Hii ni sehemu ya mwanzo ya tafsiri ya sura Inshirahi, na inshallah tukija katika sehemu ya pili yake tutaona kidogo iko khitilafu baadhi ya maulama katika kukataa kwao tokeo hilo kwa hoja zao walizozitia, lakini wamerejeshwa wakajibiwa. Je, tutaona tani yao iko vipi, sababu zao ziko vipi, na halafu wale waliowajibu tutaona falsafa yao waliotumia, wametumia falsafa gani kwa hakika waliporejesha mambo yale. Lakini kwa leo kwanza tufikieni hapa, inshallah kesho darsa itakuwa tena hapa hapa Kikwajuni, kitabu itakuwa ni Riyadhu Salihina.
Lakini siku ya Alhamisi nitaelekea Beit Rasi, kule nitakuwa na muhadhara Beit Rasi siku ya Alhamisi inshallah, na baadaye Ijumaa narejea tena hapa hapa Kikwajuni, Jumamosi na Jumapili raha leo, na Jumatatu inshallah nitakuwa na muhadhara Mbweni, karibu na Chukwani, sehemu za Mbweni nitakuwa na muhadhara kule. Kwa hivyo kesho darasa iko hapa hapa vile vile. Na kabla hatukufunga darasa na kuomba dua, tutaomba dua tumhusishie vile vile mwenzetu darasani hapa ambaye hata jana alikuwa na azma ya kuja kule Tunguu akahakuweza kuja, alipatwa na presha ghafla ya juu, na inasemekana kwamba imepatikana stroke, haijulikani kama ni maina au ni stroke hasa. Mguu na mkono haviko barabara. Yeye anaitwa Khamis Idi, anakaa pale Miembeni kukabili ile Kariakoo. Kwa hivyo yeye yuko hospitali ghorofa ya kwanza, yuko chumba kikubwa kile. Kwa hivyo kila atakayepata nafasi basi yeye amepata kwa hakika kadhia hiyo. Katika dua tutakazoomba tutaomba vile vile Mwenyezi Mungu amuondolee yale ambayo anayo hivi sasa, na si yeye tu bali kila mmoja Mwenyezi Mungu atamuondolea maradhi alionayo. Vile vile tunaambiwa na wenye kurekodi kanda ya kwamba muhadhara niliofanya jana Tunguu katika mada Uislamu hiyo tayari wanayo. Naam. Jambo tulilolibakisha ni kama ifuatavyo. Waqad ta'ana ba'dhum fi hadhihi riwaya, kwa hakika walisukuma nyuma wakaiponda riwaya ambayo tumeitumia kuhusiana na upasuaji wa kifua cha mtume wa Mwenyezi Mungu na kutolewa baadhi ya vitu. Wakakataa baadhi ya watu tukio ambayo wanasema lianna alwaqi'a, kwa sababu tukio lenyewe wanasema hadathat fi hali sighari, limetokea katika hali ya utoto wa mtume, lakini atajibiwa baadaye, maulama wenzake watamjibu. Wanasema limetokezea katika hali ya utoto wake mtume, wadhalika, na jambo hilo limekuwa minal mu'jizati, ni katika miujiza. Fala yajuzu, anasema haifai an tataqaddama nubuwatahu, kutanguliza pale utume wake mbele. Walianna taathira alghasli, na kwamba ile taathira, athari ya josho lile, fi izalati awsakhi alajsami, katika kuondosha takataka za kiwiliwili, walmaasi, na maasi mbalimbali, laisat biajsamin, haikuwa katika kiwiliwili. Anasema fala yakunu lilghasli fiha atharun, basi kuna anaokataa hivyo, anasema ya kwamba hakuna, haikuwa kwa josho lile athari yoyote. Waliannahu la yasihu, na anasema vile vile haitosihi an yumla alqalbu, kujazwa moyo ule ilman, elimu katika umri ule hautosihi. Bali Allahu taala yakhluqu fihi aluluma, bali Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye mwenye uwezo wa kuumba ndani ya moyo mtume wake elimu maalum, na sio kuja mtu mwingine au kiumbe mwingine akamkosha na hivi na hivi. Hii ameona baadhi ya mwanachuoni ni katika bahari ambayo kafika yeye pahala hapo, ilmu kafika hapo. Lakini wa ajaba al-Imam Fakhruddin Ar-Razi, anamjibu aliosema hayo Imamu Fakhruddin Ar-Razi, anajibu yeye, anasema, anajibu an dhalika bi anna hadha yusamma al-irhasa, jambo kama hili kwa hakika huitwa kitu irhasa. Nini irhasa? Wa huwa muqaddimati nubuwa, ni mambo ya utangulizi kumtangulia mtume. Kila mtume anakuwa na mambo maalum yamemtangulia kuashiria kwamba atakuja kuwa mtu mwingine. Tunasoma katika Qasasul Anbiyai ndani ya Qur'ani na katika mahala mwingine mbalimbali ya kwamba baadhi ya mitume wamepata baadhi ya mambo katika utoto, kama vile Nabii Yusuf ametokezewa na jambo la kuona usingizini mwake ya kwamba ahada ashara kaukaban, nyota 11, washamsa walqamara, na jua na mwezi. Anasema raaituhum li sajidin, mimi nimeviona usingizini kwangu vinaporomoka kusujudu. Hayo yasijakakataliwa kwamba itakuwaje. Hivi ndio Mwenyezi Mungu anaanza kuweka utangulizi, atamfanya ni nani Nabii Yusuf na baba yake ambaye alikuwa ni mtume naye vile vile Nabii Yaqub alimwambia la taqsusu ru'yaka ala ikhwati. Keshaona mbali mzee, kwa ilmu ya kiutume keshaona Kwamba huyu mwanangu atakuja kuwa mtu namna nyingine. Akamwambia usisimulie ndoto yako hii kwa ndugu zako, fayakidu laka kaida, kwani watafanya vitimbi kwako, vitimbi vibaya vibaya, kwa sababu inna shaitana lilinsani aduu mubin. Na kisha akamuendelezea maneno, wakadhalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wila hadith wa yutimma ni'matahu alayka kama atammaha ala abawaika kadha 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 fulani fulani fulani. Akamuendelezea kwamba hivi ndivyo Mola wako yajitabika, anakuchagua na mapema, anakuanzia baadhi ya mambo ambayo ni utangulizi wa utume. Fakhru Razi anajibu ya kwamba la, usikatae mambo hayo, hayo sio Muhammad peke yake kupasuliwa kifua na malaika Jibril, hayo mambo yametokezea mpaka mitume wengine vile vile. Nabii Yusuf si huyo hapa, na baba yake mtume Mwenyezi Mungu mzima Nabii Yakubu. Kama ni upuzi mtupu, kama haina maana, angemwambia wacha we fikra kama hizo, ndoto gani hizo, huo mparaganyiko wa ndoto tu, umeshiba huko, umelala chali huko, unajionea mambo huko. Lakini akamwambia usisimulie ndoto hii kwa ndugu zako. Ina maana arruya sadiqa, na anaitolea taawili ndoto ile mapema kwamba nakubashiria mwanangu, Mola wako amekuchagua na atakufundisha elimu ya kuagua ndoto na akutumizie neema zako kama alivyotimiza kwa baba zako fulani na fulani na fulani, kadha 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 kadha. Ina maana kwamba ilikuwa ni jambo kubwa utotoni kupata kama yale, ilikuwa ni ishara kwamba atakuja kuwa mtume wa Mungu. Na wakati anatoswa katika pango za kisimani na kaka zake, umri wake ni ule ule wa utotoni nao vile vile. Mwenyezi Mungu anasema auhaina ilaihi, tukamfunulia mambo ya siri, na wahi hapati ila aliyekuwa mtume mtu mzima. Yusuf pale ni mtoto mdogo bado. Kwa nini inakuja auhaina ilaihi, tukafunua wahi kwake yeye, la tunabbiannahum biamrihim hadha, subiri, nyamaza kimya, wala usilie, utakuja kuwapa habari ya jambo lao hili baadaye, ni kwamba utasalimika, utapona humu. Alikuwa na imani Yusuf kwamba atavuka kisimani mle. Anapewa na Mwenyezi Mungu mambo kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu anajua yeye mwenyewe. Lakini Qur'ani imekuja na maneno safi safina, au haina ilaihi, tukamfunulia siri Yusuf kumwambia la tunabbiannahum biamrihim hadha, utakuja kuwapa habari ya jambo lao hili, wa hum la yash'uruna, na wao hawana habari wakati ule kisimani wanamfanyia vile, kwamba Yusuf anapewa vitu vya siri, au vile vile wakati atapokuja kuwapa habari ya jambo lao lile watakuwa hawamjui tena kama Yusuf kishakuwa vile. Kwa hivyo Fakhru Razi anamwambia hii kwa hakika inaitwa al-irhas. Irhasu ni muqaddimati nubuwa wa bashairuha, na hizi ni bishara zake maalumu katika mambo ya utume. Wa mithluhu, na mfano wa mambo hayo, anasema huyu Fakhruddin Razi anasema fi haqi rasuli sallallahu alayhi wasallam, katika haki ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad, mambo kama haya alikutokezea moja, mawili, matatu, kathiratun, kwake yeye ametokezea mengi sana. Kuna wakati walipita watu wakataka kumpopotoa mikono, wananyang'anyiana, nao walikuwa ni Mayahudi. Yuko pale anacheza na wenzie, kwa hakika wakaja watu wananyang'anyiana kabisa. Nini maana ya kunyang'anyiana? Kwa sababu kishamuona ana alama zote za utume, kwa hivyo waliona kwamba apate heshima, labda wamwibe pale wakamlee kwao, ule utume ukija umkute tayari yuko mikononi mwao, tayari imetokezea mambo makubwa makubwa. Na wakati mwingine wanaambiwa waliompopotoa na kunyang'anyana inaweza kuwa ni malaika vile vile. Hayo kwa Muhammad yametokezea si mara moja, mara mbili, mara tatu, yametokezea mukadimati yeye mara nyingi sana kwa hakika. Wala yabudu, na wala haiwi mbali, an yakuna ghaslu dami, kukosha dami al-aswadi iliyo nyeusi yataka kaja Jibril kuikosha, min qalbi rasul, hayawi mbali kukosha damu katika moyo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, alamatan lilqalbi, ni alama kwa ajili ya moyo, alladhi, moyo ambao yamilu ila almaasi, unaweza moyo wakati wowote kuelekea katika mambo ya maasi, kwa kuwa ni moyo wa binadamu. Sasa hawa mitume ni maasumuna, wamelindwa, wamehifadhiwa, basi wamekuja kumfanyia mambo haya ili kukamilisha ile al-isma ya kwamba wao ni maasumuna. Kwa kuwa kama ni binadamu Nabii Muhammad angepitikiwa pengine na ubinadamu, kuna damu nyeusi inapita pahala kwenye moyo, hiyo iogope sana hiyo.
Lolote linakuwa tena mtu halijali wala haoni kitu. Damu hiyo ikipita kwenye moyo wa binadamu, ndiyo maana uje usikie habari duniani, amekamatwa mtu mzima wa miaka 70 au 60 au hivi, amekamatwa anambaka mtoto wa miaka 6 7, imepita damu nyeusi katika moyo wake, imeharibu fikra zote. Hayo ni madogo, pengine uje usikie mtu amekamatwa na ng'ombe, amekamatwa yuko juu ya mgongo wa ng'ombe, anamuingilia kimatendo ya ndoa. Mtu kaacha binadamu mwenzake chungu nzima, yuko juu ya mgongo wa ng'ombe. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kuna damu nyeusi ikipita kwenye moyo, shetani huyo katajwa na Mtume, anapita katika bila mwili wa binadamu, anapita majra dami, mwendo wa spidi ya damu inavyopita, chafu, nzuri, safi, ni kwamba ye anaijua damu ile nyeusi, basi ikipita pahala fulani huwa analeta fikra chungu nzima kumpa mwanadamu mwingine, anamwambia ua, ua. Binadamu anakataa wakati mwingine, lakini babangu mzazi hivyo anamwambia baba yako na mali, utakaa mpaka lini? Hapo alipo anaugua, lakini binya roho mara moja, urithi kuangukie wewe na ndugu zako wako mbali, hawana habari, hata baadhi ya majumba hawayajui. Binya roho mara moja, uanze kuyaficha baadhi ya majumba, kitu cheusi kinapita katika hayo. Kwa hakika anasema huyu Fakhruddin Razi, anasema hiyo itakuwa ni alama ya moyo ambao yamilu ila almaasi, wakati wowote unaweza kumili kwenye maasi, wa yahrumu ani taati, na ukajiharamishia kabisa mambo ya taa. Fa idha azaluhu, basi malaika kama wataondosha uchafu huo, damu hiyo, kana dhalika kalalamati, limekuwa jambo hilo kama ni alama maalumu, ala kauni sahibihi, juu ya kwamba huyo aliofanyiwa hayo maasuman, amehifadhiwa na Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana yakatokezea mambo ya miujiza kama hayo, anatayarishwa, anaandaliwa. Si peke yake mambo hayo, Nabii Yusufu na manabii wengine mbalimbali wamepitiwa na mambo kama hayo namna kadha wa kadha, lakini kwa Nabii Muhammad imekuwa mara nyingi sana. Kwa hakika inakuwa dalili ya wazi ala kauni sahibihi maasuma, juu ya kwamba huyo mwenye kufanyiwa hayo, mwenye moyo huo, lazima hapo anakuwa yeye ni maasum, amehifadhiwa na Mwenyezi Mungu, na namna kuhifadhiwa, anaondolewa mpaka uchafu ndani ya moyo wake. Atakuwa yeye muwadhiban ala taa, ni mwenye kufululiza kudumu kwenye taa moja kwa moja, na vile vile atakuwa muhaizan ali sayiati, atakuwa ni mwenye kujikinga na mambo yote yaliyokuwa maovu. Wa aidan, na vile vile falianna Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu yafalu ma yashau, asiingiliwe hapa akakataliwa kwamba haliwezekani hilo, anafanya ayatakayo. Wa yahkumu ma yuridu, na anahukumu vile atakavyo mwenyewe. Kahukumu hivyo kwa Nabii Muhammad. Amejibu Fakhruddin Razi hapa kujibu hivyo kwa yule ambaye anakataa, anaona itakuwaje, yuko mtoto mdogo hapa kufanywa haya na hivi na hivi, anambia hapana, hiyo ni alama maalumu ya ile isma. Hawa manabii hawa ni maasumu hawa, basi tuwape daraja yao kwamba wao ni maasumu, kwamba jambo hili limefanyika barabara na lina hikima yake maalum. Kwa hakika tunarejea tena katika tafsiri vile vile, alam nashrah laka sadrak, aya mwanzo ilikuwa ni hiyo. Suala hili kama tulivyosema ni suala takrir, suala la kuthibitisha, na kwa hakika halitaki jawabu. Maana yake kwa hakika Muhammad, tumekisafisha, tumekikunjua kifua chako, usione ajabu kwa lolote ambalo tumekutwika tukakutuma, tumekwisha kukuandaa zamani uwe ni mtu namna kadhaa kadhaa. Wala usifikirie kama itashindikana kazi hii itakuwa nzito kwako. La, tumekufanyia jambo katika utoto wako, umeona na unajua kwa hakika yale yalikuwa ni matayarisho maalum kwa kazi maalum. Alam nashrah laka sadrak, ni njia ya suala, aya imekuja, lakini maana yake ni kuthibitisha, kama ni kumkumbusha mtume wake. Kuna baadhi ya wakati mtume alikuwa anaona uzito, uzito ambao anaambiwa utajiua nafsi yako, maana jamaa zake wanakuwa ni makafiri, watu wake wa damu, maami zake ndo waliosimama kumpinga sawa sawa. Hili jambo likimsakirisha mtume wa Mungu linakurubia kumuua, anaambiwa na Mola wake, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, Huenda ukajiangamiza Muhammad nafsi yako kwa sababu ya nyendo zao wazee wako na jamaa zako hawa, kwa sababu ya in lam yu'minu bihadha alhadithi, kwa kuwa hawataki kuamini Qur'ani hii. Asafa, kwa uchungu utajiua Muhammad, wacha kabisa. Pako pahala alikuwa anaona kama kwamba itashindikana kazi, kama kwamba ametwikwa jabali moja kubwa sana zito. Kuna wakati anajikusanya mnyonge kabisa, mnyonge sana. Ha, mambo yenyewe haya. Mwenyezi Mungu anamwambia alam nashrah laka sadrak, sisi tumekikunjua kifua chako kwa kukuandaa wewe uwe ni nani. Na katika baadhi ya aya nyingine anaambiwa ya ayyuhal muzammil, ewe mwenye kujifunika, ewe mwenye kujifunika, usijifunike sasa hivi. Qumil laila, badili yake nyanyuka usiku mzima ufanye kuzungumza na Mola wako, illa kalila, isipokuwa nyakati chache tu, pumzika kidogo ulale. Nisfahu, tumia nusu ya usiku kwa ajili ya kuzungumza naye Mola wako, kwa sababu maalum. Hatukutaabishi, maana kazi yenyewe utaiweza iwe laini kama roho yako itakuwa inakwenda kwa Mwenyezi Mungu na umsikie Mola wako anakupa imani gani. Lakini kama huna kubariziana na Mwenyezi Mungu kwa siri, kwa hakika huenda likawa jabali moja kubwa sana, utashindwa njiani. Unaweza kujikuta umetwikwa mzigo mzito sana. Qumil laila, simama usiku, illa qalila, isipokuwa kidogo tu. Nisfahu, tumia nusu ya usiku, au inqus minhu qalila, au punguza katika hiyo nusu kidogo tu, au zida alaihi, au baadhi ya siku zidisha zaidi ya nusu ya usiku kuzungumza naye Mola wako. Na unapozungumza naye, warattilil qur'ana tartila, isome kwa kuipangilia Qur'ani kwa mpangilio wake kama alivyokutamkia Jibril kwa hukumu zake, kwa kuvuta ujue hapo unavuta haraka ngapi, kwa kughani ujue unaghani kwa sababu gani. Warattilil qur'ana tartila inna sanulqi, haya yote ni maandalizi. Sisi Muhammad tunataka tukutwike. Sanulqi alaika, tutaweka juu yako kaulan thaqila, neno ambalo ni zito mno, si rahisi kubeba mtu wa kawaida. Awe lazima ana sifa kwamba yeye ni maasum, na lazima awe anazungumza na Mola wake na kupata mambo maalum, mafunzo maalum. Maana yake neno lenyewe thaqila ni zito. Kwa hivyo kwa Muhammad ilikuwa si mara moja, si mara mbili. Alam nashrah laka sadrak, je, hatujafungua sisi kifua chako Muhammadi? Na aya tunayokwenda nayo ya pili, maanake tunakwenda kwenye aya 4 kwanza sambamba, halafu baadaye tutaingia nusu ya pili kuanzia nambari 5 mpaka 8. Wa wada'na anka wizrak, na tukaweka chini, kwa maana tukautua kwako wewe Muhammad, wizraka, mzigo wako. Maneno haya ai hatatna anka, tukaondosha kwako wewe ma athqala dhahraka, kitu ambacho kilikuwa kinafanya uzito juu ya mgongo wako. Tunakujua kwamba ni kiumbe hafifu, tumekupa mambo makubwa sana mazito. Umeanza kutukanwa na kudharauliwa na watu, watu ambao ukisana nao na ukiwapenda, mkifahamiana, mkizungumza na kucheka. Leo hii amana zao umezizuia wewe na